Sawa.
Wa wapi sasa huyo demu wako?
Sasa tulia, nikwambie.
Mm.
Unajua ukimwona mtu ana dem yake unafurahi na sababu maisha, mwache tu na maisha yake.
Mm.
Mimi nilikuwa sitaki kugombana na wewe au ugomvi wowote na wewe, unaona?
Mm-mm, haka.
Sio kwamba tuanze tena kugombana kwa ajili ya mwanamke. Umeona, sisi ni wanaume tumeumbiwa shida, sawa, lakini hizo shida sio za mapenzi, sio za mapenzi. Sasa shida ya mapenzi ikiwa shida ya mapenzi itakuwa inaniathiri sana hapa moyoni mwangu.
Labda nanipenda mwenyewe. Mm.
Hata kama nakupenda, si unajua kwamba ni demu yangu,
Sijajua, labda kama vile mtu unaweza ukazidiwa wewe mwanaume sawa, nakukuta anakushikashika, alafu tena jua si wanaume, yani tuna hisia chapu.
kwa unakubalije sasa kushika?
Nisamee ndugu yangu, si unajua tena mambo ya upwiru ndugu yangu, upwiru man, na mimi nilizidiwa tu.
Kwa hiyo nakupenda mwenyewe yule demu.
Aka inabidi tu muulize tu, nimwambie hata mimi, bwana unisababishia matatizo, sababu juzi hapo nilikuta hapo ilikuwa ananishikashika kiuno, kindevu changu ananishikashika eti oh, nakupenda. Akasema oh, sasa hapa ni noma. Aliponishika tu hivyo mwili ukachachamaa, nikajisikia kama niko baradasi, nikasema oh, bwana haya basi nipatie hata kidogo. Kumbe kuonja ndo kazi ikaendelea.
Ah, inaleta inauma kichwa kabisa.
Hmm?
Ah, kichwa kabisa.
Ah, pole sana, pole, lakini sitarudia mara ya pili. Hadi mimi mwenzio naona huruma tu yani.
Sasa namba yake mbona kaisave vizuri hivyo namba?
Save nani?
Save Honey B, C, I love.
Ndio hivyo jina inavyotambulika tu, kama vile upendo unaendelea, uendelee tu kama naam, naam, naam.
Unasikia Rash Boy? Unasikia Rash Boy? Tusifike mbali.
Ah,
Twende huko.